Jambo na karibu sana mtazamaji. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2022, tumesalia na takriban siku 95 kuwadia tarehe kamili ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na hapa kwenye Decision 2022 tunakupa nafasi ya kupata ufahamu kwa wagombea mbalimbali wa viti mbalimbali katika maeneo ya hapa karibu. Na tunakukaribisha wewe kama mtazamaji uweze kupata ufahamu zaidi. Kumbuka wakati huu wa kampeni, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, tunaomba kwamba wewe mpiga kura uweze kuzingatia amani kabla ya kura, wakati wa kura na baada ya kura. Na katika siku ya leo tuko na mgeni ambaye atakuwa anatufahamisha zaidi kuhusu ajenda yake na malengo yake, pamoja ni kiti kipi atakuwa anakitafuta. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Thank you so much.
Asante. Labda kwa mwananchi ambaye hakufahamu, mwananchi ambaye labda huwa anakusikia, labda ungeweza jitambulisha kwake akufahamu wewe ni nani na una lipi.
Asante sana. Majina yangu naitwa Rodgers Wafula. Mimi ni mmoja wa wagombea viti za Sikhendu Ward, na pia mimi si muuni. Mimi nimeoa, niko na mke mmoja na watoto watatu.
Good.
Yes, niko na watoto watatu. So mimi nimezaliwa na kulelewa na kusoma kutoka darasa la kwanza hadi darasa la 8 na kisha baadaye kutoka kidogo na kuenda nje kwa sababu ya masomo ya upili. Lakini siku zangu zote zimekuwa hapa. Hapa Sikhendu ndio makao yangu na shughuli zangu. Lakini kwa sababu ya kutafuta kidogo ninakuwa nje, alafu ninarudi. Thank you so much.
Nashukuru sana mpenzi mtazamaji, I think umepata kumfahamu kiongozi ambaye tuko na yeye katika studio leo. Umeweza kumfahamu majina na amekueleza historia yake kiufupi. Lakini kwa siku ya leo ako na zaidi ya kujitambulisha majina tu. Yeye unapomtazama ako katika kinyang'anyiro na atakuwa anatufahamisha ako katika kinyang'anyiro cha ngazi gani na anatafuta kiti gani na ajenda yake ni ipi. Labda tukianza tu kiufupi uweze kumfahamisha mtazamaji ambaye anatutazama, labda katika mwaka huu wa 2022 kuna shughuli ya uchaguzi na watu wengi wamejiingiza katika mambo ya kutafuta viti mbalimbali. Labda wewe, labda pia kuna kiti ambacho unakitazamia, unakitamani, labda ueleze mwananchi.
Ya, asante sana ndugu yangu. Ni kweli kwamba mimi ni mmoja wa wanaotamani uongozi wa Sikhendu Ward.
Yes.
Ndio sababu kama kijana nimejitokeza
Yeah.
kama kijana kuuliza nafasi ya kuweza kuongoza ward hii, na si tu kuongoza kwa sababu ni ya uongozi, lakini ni kutafuta uongozi bora kwa sababu ya watu wa Sikhendu. Ndio sababu mimi nilijitokeza, sijaamuka tu jana. Nimekuwa na ndoto, nimekuwa na maono, nimekuwa na strategies. It has taken years planning on this thing and nashukuru Mungu kwa sababu wakati umewadia.
Very sure.
Kuna wengi wamesimama pia, wengi hawajatusikia, wengi hawajatujua, lakini nashukuru kwa sababu ya nafasi kama hizi pia zinafanya at least tunajulikana na ajenda zetu na pia kujitambulisha kwa watu. So mimi ni mmoja wa wagombeaji wa Sikhendu Ward 2022 MCA seat.
MCA seat.
And just to brush off, niliazimia kugombea kiti mwaka wa 2017.
Again as an independent candidate. But there are some things happened, maybe given a chance or time, I will also share. But nilikuwa nimefika kwa nilikuwa nimefanya maandalizi kabambe na nilikuwa kwa Kenya Gazette 2017 as one of Sikhendu aspirants, Sikhendu MCA aspirants, on an independent ticket.
Aspirant. Okay, labda mtu anajiuliza mbona labda ukafikiria ama ukawaza kujiingiza katika siasa? Kulikuwa labda na msukumo gani ama ni kipi kilichokuchochea haswa ukajiingiza katika shughuli nzima ya siasa hii?
Kujiingiza ama kujihusisha na siasa, naweza sema nobody was born a politician, but some of people are born leaders. Like I don't know if I've stated that statement well, but we were not born politicians, we were born leaders.
Yes.
A leader is born. Kiongozi anazaliwa. So I believe strongly in my heart that I was born a leader. Ni hali ya kidemokrasia kupitia siasa ndio ufike kwa uongozi kidemokrasia. And that's why through democracy I become a politician. But I was born a leader.
Okay, nashukuru.
Yeah.
Swali lingine ni je, mtu anauliza mbona ukaamua kuwa mgombeaji wa kujitegemea ama independent candidate, na kuna vyama mingi ambazo zipo ambazo labda ungeweza kujiunga nazo, ili kuwaje ukaamua kusimama kama mgombeaji wa kujitegemea ama independent candidate?
Mimi kuna kitu naamini, ndugu yangu Robdi. Naamini uongozi ni uhusiano wa moja kwa moja na mtu. Nilikuwa naambia mtu juzi, namwambia baada ya chama kukuja, before wewe ujue kwamba Rogers anataka kiti, ama let's say for example wale watu wamesimama kwa vyama, kabla wakuje waseme wanataka kusimama viti, hawakukuja na chama, walikuja wenyewe, individuals.
Individuals.
So mimi I strongly believe that chama ni gari tu, lakini uongozi ni uhusiano wa mimi na Robdi, ni uhusiano wa mimi na Wanjiku, ni uhusiano wangu mimi na marafiki. Ndio sababu nikasema mimi nitajitokeza kibinafsi, si kwamba nachukia chama ama nina uadui na vyama, niko na uhusiano mzuri sana na vyama, lakini ninaamini kwamba ndio sisi tuweze kubadilisha narrative ya uongozi, tutoe akili kwa watu kwamba ni chama inaleta uongozi, sio chama, ni mtu binafsi analeta uongozi.
Labda swali lingine niulize, unaweza elezea vipi kuhusu uhusiano wako na chama cha Ford Kenya?
Chama cha Ford Kenya ni chama cha kirafiki, ni chama ambacho mimi kibinafsi sijawahi kuwa mwanachama official, what do we call it, an official inaitwaje?
We'll say like a life member of Ford Kenya.
Yeah, I've never been an official member. Thank you. Sijawahi kuwa member rasmi wa Ford Kenya. Ni chama cha kirafiki ambacho ninajua ni mojawapo wa chama ninakichukulia kama chama kingine kile ambacho ningeweza kutaka kusimama nacho. So sio kwamba niko na urafiki kiundani, Lakini ni chama tu kama vyama vingine za kirafiki. Yes.
Maana niulize hilo swali ni kwamba mwaka 2017 umetueleza kwamba ulikuwa na nia ya kuweza kugombea kiti hiki cha MCA ukiwa independent candidate. Alafu huu mwaka wa 2022 hivi sasa unagombea kiti hiki kama independent candidate. Lakini tukiangalia siku ambazo zimepita, labda mwaka jana hivi, uliweza, you on record maybe kujihusisha na chama hicho. Sasa labda mtu anajiuliza leo, kuna yule aliyekuwa na kula akajua utakuja kwenye tiketi ya hiyo chama, alafu leo anaona uko independent. Labda kuna kilichofanyika ukaona haitawezekana ama?
Kabisa kama venye nilianza mwanzo nikakwambia uongozi ni uhusiano. Ningelitamani kwanza niweze labda kukuwa na umbrella kwa jina Ford Kenya, inilete ama nije kwa Ford Kenya. But again I went back and wanasema I called myself in a meeting, me and myself, na nikasema wazo likanikujia, nikasema kama ni hivi ndio ningelimaanisha kwamba chama ni muhimu, lakini sio muhimu sana kwa sababu ya mpiga kura. Kwa nini niende kwa chama? Because chama pia imetesa watu sana. The narrative of believing in a political party imetesa watu wengi sana. So nikasema sioni haja ya chama. Sikukosana na mtu, kama venye nimesema, mimi sikukuwa mwanachama rasmi wa Ford Kenya. Niliazimia kuwa, lakini nikaona pia policies na ushuhuda wa chama chenye ningelipenda pia haiko so encouraging. So nikasema sitajilazimisha ama nilazimishe watu. Watu wananijua. Nikatupilia mbali maneno ya chama, ndio nikaamua kujitokeza as an independent candidate.
Nashukuru. Baadaye tutakuwa tunaangalia ni ajenda zipi kiongozi Mheshimiwa Rodgers Wafula atakuwa ako nazo kwako we mwananchi mpiga kura wa Sikhendu Ward. Lakini kwa hivi sasa kumbuka, unaweza changia katika mahojiano haya, unaweza tuma swali kwenye comment ama unaweza tuma suggestion kwenye comment, na mheshimiwa hapa atakuwa anajibu maswali yako na zaidi ya kuweza kupata ufahamu kuhusu ajenda zake. Labda nikiuliza, tukiangalia uongozi ambao umekuwepo na uongozi ambao upo kwa sasa, tukizingatia kiti cha MCA, unaona ni kipi tofauti utakachokifanya ama ni ajenda gani tofauti ambazo uko nazo na ni mikakati ipi ambayo mwananchi mpiga kura atazamie kutoka kwako?
Definitely kuna mikakati mpya ambayo mimi pamoja na timu yenye inatuongoza tumeweka mikakati kabambe ya kubadilisha. Jambo moja kubwa kabisa ni kubadilisha mwenendo wa uongozi wa Sikhendu. Nikisema hivyo nasema kama mimi mkaaji wa Sikhendu soko hii tangia utoto wangu. Mimi nilihusika kwa kupiga kura ya kwanza mwaka wa 2007. That was my first time to elect an MCA, then a councillor. Na nilipofanya hivyo kwa huo muda wote sijaona ni kama uongozi umechukuliwa kama venye unafaa kuchukuliwa na kama venye uongozi unachukuliwa kule nje. Sisi ni vijana and I'm very sure my brother umetembea maeneo ya huko nje. Kuna maeneo ukipita kuja ulinganisha na kwenyu, surely wanasema home east or west, home is the best, but somehow our home has not been the best as it should be.
Yeah.
So Sisi kwanza tunataka kubadilisha mwelekeo wa uongozi wa Sikhendu. Baada ya hapo tuko na agendas zenye tume list down.
Yes.
Hizi agendas sijaketi chini nikaziandika mimi mwenyewe. Of course nimekuwa na vision, na hizi agendas tumezitoa kwa watu.
Very true.
Ni taabu na shida na challenge zenye watu wanapitia kwa maboma na mashinani. Na most of these families wako na ugumu wa kufika kwa waheshimiwa, the so-called leaders in Sikhendu. Why? Because some of these people wako na more than one gate kwa boma zao. Wako na perimeter walls.
Yes.
Wamejenga magate more than two. There are some wako na even three gates. Surely, how will you reach such a leader mwenye kwa boma yake ako na gate tatu? Wewe uko na shida pasei, mtoto, and God forbid, we are not praying for that, lakini wewe uko na mtoto ni mgonjwa, unataka msaada kutoka kwa kiongozi. Gate ya kwanza iko 100 meters to the second gate. From the second gate you are getting again another like some meters to the third gate ndio ufikie mheshimiwa. Nikaona kuna si sawa kabisa. So watu wameandika kuna health, kuna so many things, education, and tutazisoma na utaona kabisa why we should change the narrative and the leadership of Sikhendu.
Katika maelezo yako inaonekana wazi kwamba uko na suluhisho kwa masuala ambayo yanawakumba wananchi wapiga kura wa ward hii ya Sikhendu. Na labda katika ajenda zako ni pillars gani ambazo unaangalia ukiziweka mwanzo kama mikakati ya Kulay Foundation inaweza badilisha maisha ya mwananchi wa ward hii?
Mimi nimekuwa kiongozi kwa not really in this region, but by the grace of God I've led some institutions kule nje. One of the pillars I believe in leadership, it is teamwork.
Teamwork.
Teamwork. Teamwork, that means a leader should recruit enough team to work within the given, the given opportunity, rather the given space. Shida yenye imekuwa na wa viongozi ambao wamekuwa hapa Sikhendu, mtu atakwambia tangu nikuwe kiongozi, an account like I have employed 3 people within five years. Surely. And I'm not here to mention names, but huku nje nyinyi mnajua, watu wanajua. Kuna viongozi wanasimama kwa mikutano wanasema nilitoa fulani hapa nikamuweka town, nikatoa hapa. And actually this person counts in every meeting, anataja tu watu watatu.
But kama ni ukweli ni hao watatu, aongeze wengine wenye wapo.
But now let me say, my brother, you are given a chance to lead and you are given the full resources and support. Because as an MCA, you're not working alone.
No, very true.
You are working, definitely the government, the national government, the county government. You are given the resources. But 10 years, surely you employ 3 people. Leave alone even 10 years. Given even 1 year. If I'm given a chance to lead this world in 1 year, 1 year, my brother, you will find that I will be able to not to employ, but to create a chance of employment within this area. For example, my brother, I will tell you, Tangu tutengenezewe hii super highway na national government, rather one of the agendas of the national projects hizi, wewe utaniambia ni shahidi yangu, kuna watu wana maintain hii barabara, hii highway, na wewe wajui, wanakuja wananifagilia mpaka hapo nyumbani kwetu kwa geti hapo kwa barabara, na mimi siwajui. Are you getting it? Wakifanya hivyo wana maintain hizi mitaro, makalabati hizi mitaro, na vijana wako idle hapa stage, hawana shughuli na hawana kazi. Kiongozi mzuri ni kiongozi wa kupanua mawazo. Kungekuwa na kiongozi mzuri ange create hiyo opportunity na hata andike duty ya hao vijana. We employ like let's say 100 young people wenye wako tu umuhumu. Kuna vijana wako na bidii kabisa hapa stage. Kuna hao vijana hapa hata hawana motorbikes, but you will find them every morning saa 12 wako hapa stage, wanangoja pikipiki za wanaita mkondo, wanaenda mkondo, wanarudi na wanakaa wana share na wenye pikipiki nini wengine. I know you understand this thing.
Yeah, I understand.
So tukisema hao vijana tuwa employ like 100 of them na duties, tuseme 10 Monday, you see, like 10 next Monday or 20 this Monday, 20 next Monday, even a week hivyo, na wanalipwa na county government. Isn't that job opportunity or employment?
It is an opportunity.
We have so many things. Enda hii barabara hii barabara ya Rosafi, hii barabara ya kuenda Miti Kumi hii, matope imejaa kwa hiyo mitaro za hiyo barabara, sometimes inanuka, na utapata kuna vijana wenye wanaweza wakaosha hizo mitaro na walipwe pesa mzuri, kwa sababu vijana siku hizi hawachagui kazi, wanafanya kazi, and that is employment within the area.
Miti Kumi, wewe ni road.
Even 100 young people ni wadogo sana, because his ward si hii soko peke yake. Kuna Weonia, kuna Chalicha, kuna, so if we take like especially this highway na tuseme hakuna mtu kutoka Bapton mpaka Msharage atakuja kutoka nje kumaintain mitaro za highway hizi, at least tupewe vijana wa Sikhendu na watapata kazi and so many many other opportunities.
Very true. Nashukuru sana kwa ajenda yako, maana naona kwamba job creation na employment to the youth umeiweza kuipea kipaumbele. Pia najua katika mikakati zako niliona kuna kitu inaitwa the five big.
Yes.
Utakuwa unazungumzia baadaye kuhusu the five big agendas under your manifesto. Lakini kwa sasa wacha nione comments mbili na masuala ambayo wananchi wameweza kuraise. Nampata mmoja anaitwa Amo Black anasema tulia tusikize kiongozi anasema nini. Victor Shivina anasema following. Kuna Amo Black anarudi tena anasema I think anaelezea kuhusu Sikhendu iko wapi, anasema katikati ya Sikhendu na Msharake, sijamuelewa. Rashboy anasema following from DZ.
I think anaelezea hiyo mambo tumeongelea.
Alafu oh yeah, expounding on that.
Yes, yeah.
Kuna jamaa anaitwa Houston Silvanos anasema ako sure mheshimiwa utasimama. Anasema mheshimiwa, kuna swala ambalo anazua bale kuhusu you as an independent candidate, tutakuwa tunaliangazia. Alafu Sasha Frida Wafula anasema salamia kiongozi.
Yes, thank you.
Anasema angaa Nigerian mheshimiwa, wewe nyumbani ni wapi specific? I think labda anaona yani design unakaa wa Nigerian, so anaona like Nigeria.
Yeah. Waluhya basically na Nigerians, West Africans, we somehow look alike.
Yeah. We are all bundles, I think. Yeah.
Yes, yeah. So,
Baro Blessing anasema moto, alafu Amo Black tena anasema ana follow. Merab anasema Anafuata. Alafu Collins Wafula anasema salimia mheshimiwa kwa studio.
Thank you, thank you.
Anasema anatupata live akiwa Kasarani, Nairobi County. Houston pia baada anazua swala ambalo atakuuliza baadaye. Alafu pia Dshine anasema kwamba kiongozi atawafikia soon, tulia msikize. Alafu kuna jamaa anaitwa Legrande Oscar anasema kwamba cred mheshimiwa.
Thank you.
So I think tutakuwa tunaendelea kupata comments pamoja na maswali huenda ambayo watazamaji wanaweza kuwa wameleta, alafu tujue.
Yeah.
Yeah, anasema Simiyu Mchembi Edwin anasema ako ndani, anafuatilia sana. Nashukuru tutakuwa tunaangazia baadaye, lakini kwa sasa labda kabla tuangazie masuala ambayo yameweza kutupuliwa na wananchi, naweza kutueleza kiufupi kuhusu the big five agendas in your manifesto.
Yes. Yeah.
Wananchi apate kufahamu.
Thank you so much, my brother, once again. Labda before niingie kwa yule dada mambo yenye niko nayo nimjibu yule dada. Mimi ni mzaliwa tu wa hapa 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 Sikhendu, na nimelelewa hapa hapa Sikhendu.
Yes.
Wazazi wangu wako hapa hapa Sikhendu, na kwetu si mbali kutoka hapa soko, ni hapa hapa tu, ukielekea Msharage tu hapa chini kwa barabara tu hapo mkono wa kulia, hapo ndio kwetu. Yes. So turejelee kwa Big five.
The big four, the big five agenda under your manifesto.
Yes.
Yeah.
So number one, ni vizuri tuelewe kwamba kama kiongozi huwezi ongoza watu bila maono. You cannot lead without vision.
Very true.
Vision is the backbone of leadership. And one of the things that we've lacked in this world, it is vision, or rather a visionary leader. Utapata tu hawa wanasiasa wanakimbia kwa barabara na magari na masauti kubwa kubwa na pesa zao, wakipiga kelele na kuomba kura, lakini ukiwauliza wewe unataka ukuwe kiongozi ufanye nini, hawana. And even the Bible tells us that write down your vision in capital letters, in bold letters, andika chini maono. So a good leader must have a vision. And as I said earlier, I presented my wishes to the people, and some of the people came up with ideas that we should implement as leaders and as people of Sikhendu.
Yes.
Na mimi nikawaambia hata mimi niko na maono, na hii yenye mmeleta maono ni bado tu yenye niko nayo. So tukaweka ndani. Of course we have some many, many, but just to mention the big five that is strong and somehow yenye ni urgent inahitajika.
Yes.
So number one ni umaskini ama poverty eradication. Nikasema lazima tu deal na janga la umaskini. Mwingine alisema nani yako na umaskini? Lakini ndugu yangu, ukitembea huku chini kuna watu wako na umaskini, watu wako na uchochole. Nikasema lazima tu tackle ugonjwa wa umaskini, kwa sababu umaskini ukiwa kwa area ni ngumu sana upate maendeleo. Niko na inaitwaje statistics ama research. Niko na research yangu mwenyewe, maybe sitapeana hapa, but nitakwambia ukitaka kujua umaskini umekithiri wapi, nitaweza kukupatia sababu za umaskini. So lazima tuinue uchumi, hiyo ni kumaliza umaskini. So Nimesema we shall creating that job opportunity for both elderly and young people. Young people nimeongelea. I also have for elderly, I mean also widows. We have widows ambao na elderly women ambao they have been taken for granted for so many years. Na hawa wamama utapata wameishi kwa kulia, lazima waende kwa ofisi, hata kama ni ofisi ya chief, waende wakiinama na kulia kwa sababu hawana kitu. Na wakifika huko wanaambiwa kama hauna kitu wewe ngoja huko nje. Anarudi na shida zake anaenda. Are you getting me?
So sad.
So if we can eradicate this ugonjwa wa umasikini, watu wetu wataishi vizuri. Niko na mpango wa wamama. One way of eradicating poverty, number one also ni empowering of young people. Number two is empowering of elderly people and women mostly. Watu wanasema ukimpatia mama pesa kwa nyumba, umeponya magonjwa ya boma. So sisi tuko na mpango wa kupatia wamama shughuli za kufanya. Na ndio sababu nilisema as a visionary leader tuta create nafasi ya wamama kufanya kazi za mikono. Wafundishwe kutengeneza vitu kama vikapu. Unaona hii kitu nimevaa hii. Hii kitu niliinunua shilingi 500.
This.
Hii kitu nimevaa hii. Na unaona hii kitu my brother, maybe wale hawaoni vizuri. Hii kitu ni kitu yenye tunaweza iunda hapa within a minute na tunatengeneza hii kitu. So kama tunaweza tuka create nafasi ya wamama wale wajane na wamama wa umri fulani, tuwapatie shughuli za kufanya, wawache kuombaomba kwa maofisi za wakubwa na kuombaomba kwa watu na kuwadanganya na tupesa tuwenye hatutawasaidia, tuwa empower kufanya kazi. Tulete nafasi either kama social hall, wamama wanaenda hapo wanakuwa trained. Alafu kwa hii soko tunateua duka moja kama ya county ya wamama yenye inalipwa na ofisi ya kiongozi ya MCA. Hawalipi rent. Hao wamama wanaleta vitu zao showroom wanafanyia hapa. Hao wamama wanatuma mmoja wa wamama kwa kila soko siku ya soko. Nelinga Jumaine barumama omulosi mulala achanga Jumaine kusoko. Na hata wanaemploy hata msichana mdogo. Anaenda anauza hizo vitu, inaenda kwa kikapu ya wamama.
Nice.
Kuna bank Nairobi inaitwa Uniters. Uniters Bank imejulikana sana, iko mostly iko Central, uko Central na Nairobi. Uniters ni bank ya wamama enye walishikana wakaanza ka project kidogo kidogo, wakakuja becha bakhola mukanda ya wamama wajane. Hao wamama kufikia mwaka, I think it was 2013, wali launch bank. Right now wamama ni wajane, walikuwa wa area, lakini wako na shares, ni matajiri. So shida tu sisi tunakosa kiongozi wa maono. Kiongozi wenye tunapata ni wa kufikiria tu kukuwa kiongozi ni kukaa kwa ofisi. Lakini this is what I want to do. So for the elderly people, that is my point number one. Number two, we have education. Education is very important. As I said, there are so many young people ambao wengine walisoma, wengine walishindwa, si kwa sababu walishindwa kusoma. Kuna watu hapa wanatamani shule sana, na kuna watu walitamani kusoma sana, lakini kwa sababu ya ile umasikini nimeongelea, some of these people wali lack education. So tukiondoa umasikini, watoto wetu wataenda shule.
Mimi katika uongozi wangu ninasema tutafanya mikakati na mipango ya kuempower mtoto kutoka chini. Education, my brother, it is not about public schools. We need to have investors, friends who can come and increase the number of schools in the area. Sisi hapa tunategemea tu shule za government, lakini a good leader invites the investors. Wale watakuja waongeze shule. Ukipatikana kama wewe uko na maono ya shule, we empower you kwa area ya education, unaongeza education. At least shule zikuwe kila mahali, watoto wasome kila mahali na kuangalia maslahi ya wanafunzi na ya wanafunzi kila mahali. So education is very important to increase the ECDs, those all programs and employment ya walimu na nini from the area. Kuna wamama hapa walifanya ECD course wengi sana. Mimi, if you give me chance, I will even mention them, but I will not wish to mention people's names. Lakini wako na macertificates zao kwa nyumba. If you empower these women, they will begin this other, these small institutions. Na watafanya elimu ikuwe rahisi sana kwa area. That's my second point. My third point, it's very, very important. Very important. And this is talent support. Talent support. Talent support, mimi, I take it as the backbone of the society. If you want to know a rude leadership, ni kiongozi mwenye anasahau ama anapuuza talanta. Mimi nimekuwa na nafasi ya kujulikana huko nje na kufika mahali nimefika because of talent. Mimi, I sing, I play music, I play almost all kinds of instruments. I play drum sets, I play keyboard, I play guitar. So I play some of these things. So mi nikasema 85%, my research tells me that 85% of our youth within this area ya Sikhendu ward, they are talented. Each in his own way of talent. Wako talented. Nikasema we must take them forefront of this world. Talent. Hapa hii ward utasikia tu kwamba the only talent they recognize is football. Yes, football is a good talent, the best, let me say. It pays, but music also pays more than even football. Yes. Stand-up comedy. I have a young brother ako hapa hivi, anafanya fashion. Fashion is also the most paying. I mean, we need to bring these people together and rise up as a team, because in talent, that is when we'll get the employers of what I'm talking about, the leaders of tomorrow wanatokana na hii talanta. So tutaangazia talent, na hii talent we shall create. I've always said it. It is, people know. Mimi moja wapo ya vitu ninajua kwa maisha yangu zinaweza zikaleta mapesa na kila kitu na kumaliza umaskini ni talanta. Na nimesema hawa vijana wanakosa tu nafasi ya kupractice talent yao. Every time mimi ninapita kwa hii soko ilijengwa hapa hivi. Hii soko ilijengwa, utapata hii soko imekaa for how many years? Almost 10 years. Mpaka imeibwa milango, imeibwa madirisha, imeibwa vitu. Hii soko ingefanywa kuwa kama social hall ya county ya free, enye vijana wa gym hawalipi, wanaenda wanatrainia hapo, hawalipi rent.
Vijana wa spoken word wanaenda hapo ndani hawalipi. Wale wa mama ninaongelea wanaenda hapo ndani hawalipi. Every talent. Watu wanaenda wanafanyia hapo mazoezi, wana showcase talent yao bila kulipa. Hiyo kitu haingekuwa imekaa hivyo. Na hawa vijana talented wenyewe ndio wangetumia hiyo nafasi kulinda hiyo building, kwa sababu hiyo ni mamilioni ya pesa ya wananchi wa Sikhendu imepotelea hapo. Just to rush because of time. Number 4 ni improved healthcare. This one is also important, my brother. Sisi wote tunatoka hapa Sikhendu. Tunatoka hapa Sikhendu. Those who are watching, sisi wenye tuko hapa, mimi na wewe my brother, tunatoka hapa. Health, mtu ataongelea health, but ask yourself, hii health wameifanyia nini? Sisi hapa tumezika watu. Tumezika watu kwa nini? Na hatujawahi shindwa kutoa mwili kutoka mochari kuleta hapa. You can tell that with me. Sisi tujawahi wewe no ufwa sana no saa hizi nobali kumubili kuli hata Nairobi. Olanyole mtoke kwa maana no kucha kukula kumubili wa Nairobi or any other parts of this country. So si shida kubeba maiti, lakini ni shida kubeba mgonjwa kupeleka hospitali. I don't know if you have ever thought of that. Mimi baba yangu mzazi alikufa kwa sababu ya kung'ang'ana kumfikisha kwa hospitali. There are so many people. Juzi tumezika mzee mwingine mkasa hapo chini. Alikufa huyo mzee kwa sababu walikuwa actually huyu amesema hapa anaitwa Amo Blackie huyu. You ask that guy will tell you. Huyo kijana aling'ang'ana na mzee mgonjwa kwa pikipiki, ikaishia mafuta matunda usiku wa manane. Pikipiki ikaisha mafuta. Wakang'ang'ana, wakang'ang'ana mpaka wanabeba mzee wakafika hospitali. Sijui ukisikia hizo stories, sijui wakafika wapi, wakarudi, sijui pikipiki ikaisha mafuta usiku, hakuna mafuta hapa. That's how we lost our people. Mimi nikasema we must think first of our health before we think of our maiti or death. Nikasema na tuko na uwezo, tuko na uwezo my brother. And I hope these aspirants, I know they are watching. Najua aspirants wana watch, let them not go and copy whatever I have. And if they do, they should consult. Rather, they should come up with the idea, either the best than this one. Mimi nikasema as a leader tuangalie ambulance ya kusimama kwa hii soko serving as an emergency to carry our people to the hospitals. Lakini uongozi yenye tumekuwa nao ni ya uongo, ya ukora. Mtu anangoja ukufe akuja atoe shilingi 5,000 aongelee kwa matanga, na wewe unazika mtu wako, unasahau na unakimbia nje unasema umu ndio kanjeta ndaba ni kamasika kanjeta kamba kamba singi chefu chirano. No, let us think of the health of our people to create hiyo. Mimi ninasema nitaleta ambulance isimame kwa soko, itaemploy daktari, tuko na nurses from this ward, na hao viongozi hawajui. Tuko na nurses, tuko na medics from here, we employ them to serve our people. Tutaemploy dereva, tuko na the good drivers here ya kukimbiza watu wetu kushughulikiwa. Tuko na mahospitali siku hizi tumeletewa na governments. Tuko na hospitali hapa Matunda, tuko na hospitali Kitale and so many other places, lakini the means to reach there. So nikasema we shall do that which is possible na itakuwa mzuri. The last one is girl child and elderly women and widows empowerment. Of course, that one I talked about it. We also have this girl child. Tuko na mipango na mikakati ya kuempower mtoto msichana, tuache mimba za mapema. Kusema ukweli, chief na ofisi ya chief haitoshi Na haiwezi kusaidia mimba za mapema za watoto wadogo ama wasichana. They need support. They need support, and I congratulate so far our administration, area administration, imefanya kazi mzuri, but they still need support ya kuweza ku empower these young people. Thank you so much. I know I've taken time to elaborate those things, but tuta launch. When we are launching, we shall come back again na tutaiweka kwa upana. Thank you.
Nashukuru sana mtazamaji ambaye umekuwa unafuatilia. I think kufikia sasa umeweza kupata mtazamo, ajenda pamoja na manifesto yake Mheshimiwa Rodgers Wafula ambaye anagombea kiti cha MCA katika wodi ya Sikhendu. Umeweza kumsikiza, ukasikia maono yake pamoja na ajenda zako. Wewe kama mwananchi mpiga kura uko na nafasi ya kufanya uamuzi ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022. Linganisha mitazamo, linganisha ajenda viongozi wote, alafu uweze kufanya uamuzi. Nasema shukrani sana kwa wale waliweza kutuma maswali, kwa wale ambao waliweza kuleta mchango ama kwa njia moja ama nyingine kuhusika katika matangazo haya. Nasema ni shukrani. Na labda neno la mwisho kabla tufunge kwa sababu ya muda, labda kuna swala ambalo mmoja alikuwa ameuliza kwamba ni swala la utata kidogo. Aliuliza kwamba anasema kwamba hana uhakika kama umesimama, labda utamhakikishia kivipi?
Nitamhakikishia yeyote mwenye anasema ana uhakika. Sijui kama kamera zetu zitamulika or I don't know how you will reach out to this, but this is the letter from the IEBC and the Office of Registration of Political Parties. Yes, you can zoom. Yeah. Yes, that is the letter from the Office of Registration of Political Parties. I've been cleared as an independent candidate. I hope they have seen it.
So I think mtazamaji ambaye ulikuwa na shauku kwamba Mheshimiwa Rodgers Sudi hatafika kwenye debe ama hayuko katika kinyang'anyiro hiki, umeweza kupata ufahamu zaidi kuhusu swala hilo. Na mwingine labda ameuliza akasema, are you a project?
I don't really understand what a project looks like. Maybe allow me I answer as I heard somewhere someone answered that I may be a project, but a people's project, as Sikhendu People's Project.
But not a project of someone.
but not Not anyone's in as an individual project. And just to say that I don't know who can buy my idea. I don't know how. Sioni kama kuna mtu ana hela ya kupurchase what I have in this head, in these leaders you see here. Sioni watanipa shilingi ngapi? What project? Mimi sijawahi kuajiriwa kazi na Kutitila. Sijawahi kuajiriwa kazi na Msumba. So why should I be promised, and why should I be bought? At how much?
So in short, you are not a project of anybody.
I'm not anyone's project. I can prove that even at midnight. You wake me in my bed, I will tell you I do my own things. I have my best ideas to lead than even these guys you're seeing around.
Asante sana. Labda ujumbe wako wa mwisho kwa mwananchi ambaye tarehe 9 Agosti unatazamia kwamba aweze kukuunga mkono katika mbio hii ya kutafuta kiti cha MCA. Una ujumbe gani kwa mwananchi?
Thank you. Mimi, I'm humbly pleading to every voter of Sikhendu, especially the young, And of course every voter kwamba this time round usipige tu kura kwa sababu mtu anaendesha gari mzuri ama ana pesa ya kuku hand out. Please, please, I'm pleading with everyone, let us be careful. Mtu atanunua kura yako na 50 shillings and you will suffer for again the rest of the years. Let us vote for ideas. Let us vote for the best leadership. Let us vote for the vision leadership. So tafadhali, mimi ninakuja kwako tu kama mtoto wako, kama dada, ndugu yako, kama dada yangu, nikiomba kura yako, tujiongoze sisi wenyewe. Kuna wale wako wanajipiga vifua kwa sababu wako na pesa. Sijakwambia usikule hiyo pesa, lakini mahali unaweka kura yako ni muhimu kabisa. Na usiangalie chama, angalia maono, angalia mtu mchapakazi, utembee pamoja naye. So ninaomba kila mtazamaji mwenye anatazama hii video, kura yako ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tafadhali unipigie kura. Thank you.
Nashukuru sana. Huo ni ujumbe wake Mheshimiwa Rodgers Wafula Sudi ambaye anagombea kiti hiki cha MCA katika Sikhendu Ward. Nasema shukrani sana kwako mtazamaji, na kumbuka kudumisha amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Maana siasa ni ya muda, maisha ni yetu marefu. Nasema tuzingatie amani. Nasema shukrani sana kwa mwelekezi, kwa wale wote ambao wamechangia kwa njia moja ama nyingine kunufaisha ama kufanikisha matangazo haya. Na huenda labda kwa njia moja ama nyingine sikuweza kusoma ujumbe wako.